Habari yako?
Swali inakuwaje?
Salama. Kwa majina kwanza unaitwa nani? Nataka kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Daudi Paulo, shabiki wa Simba Sports Club.
Mnyama.
Ndio.
Bwana, uzi umeuona?
Uzi nimeuona.
Umeupokea vipi?
Uzi tumeupokea kama kawaida, kwa sababu tumeona katika uzinduzi wote wa jezi asilimia za kusifiwa zinakuwaga chache. Sawa? Lakini leo mtu anavyokuambia kwamba hii jezi sio nzuri, bora ya mwaka jana, si ndio? Lakini ya mwaka jana ilivyotoka hakuisifia muda huo, alisema bora ya mwaka juzi. Sawa. Kwa hiyo kitu unatakiwa ukisifia ukikosoe muda kinavyotoka, sio hadi usubiri msimu watu wametoa jezi useme ya mwaka jana ina wafadhali wana. Lakini hiyo iliyotolewa mwaka jana kipindi inatolewa hukuisifia. Sawa. Kwa hiyo tunashukuru jezi zetu ni nzuri, zimeendana na hadhi ya klabu yetu jinsi ilivyo na ukubwa wake.
Na wewe mipango sasa ipi ya kuhakikisha unapata jezi? Au tayari tunayo?
Mipango ya jezi itaendelea nadhani. Sawa, kwa sababu si wenyewe ndio Simba Sports Club, hata kama timu yetu imeyumba kidogo kiperformance, lakini unaambiwa katika klabu huwa vinadumu vitu viwili, shabiki na klabu ndio wanadumu milele, wengine wote wanakuwa ni wapita njia. Ina maana masuala ya klabu na shabiki yangekuwa kama ni mahusiano, mtu unaweza ukamwacha ukaenda kutafuta mwingine. Kwa hiyo kinachodumu kwenye klabu ni shabiki na klabu wanaodumu milele moja kwa moja.
Bwana, jana ulifanyika uzinduzi kuelekea wiki ya Simba Day ambayo kilele chake itakuwa siku ya tarehe 3. Nataka kufahamu kutoka kwako hii inaenda kuwa Simba Day ya ngapi tangu uanze kuishabikia Simba Sport Club?
Hii Simba Day itakuwa ya 12, 13.
Kwako wewe inakuwa ya ngapi?
Kwangu mimi kuishuhudia inaweza kawa kama ya 10 hivi au ya 8 nadhani.
Kuishuhudia. Na linapokuja tukio hili la Simba Day, kitu gani hasa ambacho kinakujia kichwani kwako?
Simba Day huwa tunasema kwamba hasa lengo la Simba Day linajumlisha vitu vingi. Kuelekea Simba Day tunasema kuna mambo ya kutoa huduma za kijamii kwa watu ambao wenye uhitaji. Sawa, kuna mambo ya kuzindua jezi ndani yake, kuna mambo ya kutambulisha wachezaji, sawa, kuna mambo ya mashabiki na wanachama na viongozi kwenda kushuhudia timu yao. Ina maana kikosi ambacho kitakachopambana katika msimu husika ndio mnaenda kuonyeshwa moja kwa moja.
Pengine ni mchezaji gani hasa ambaye unasubiri utambulisho wake kwa hamu?
Wachezaji wote nadhani waliosajiliwa Simba ni wazuri. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 imeongelea hasa wachezaji wa kigeni. Katika vigezo vyote vimefuatwa. Kucheza timu ya taifa au kuitwa, kucheza ligi kuu, na kama hajacheza miezi 6 anaruhusiwa kusajiliwa kabla ya miezi 6, zaidi ya miezi 6. Ndio maana ukiangalia katika vigezo vyote Simba wamezingatia. Ukija kuangalia umri wenyewe wa wachezaji katika mpira wa kisasa kwenye kukimbizana mbio nyingi, Simba wamesajili vizuri, sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri sasa.
Na ukiwa na maana wengine
Kwa upande wa Simba mimi naongelea, kwa sababu Yanga siwezi kuongelea. Wachezaji wa Yanga tunawajua nadhani.
wamefanyaje?
Leo huwezi kusema labda Chama umjui kama ni mtu wa mpira. Huwezi kusema labda Dube umjui. Sawa, labda ambaye tunaweza kutakiwa kumfuatilia sana upande wa Yanga ni Chadrack Boka ambaye ni beki namba 3. Sawa, tukisema labda Duke Abuye, sijui Azizi Andabwile, wote waliosajiliwa Yanga asilimia kubwa wanafanyeje? Wanafahamika. Ndio
Na uwezo wao uko vipi?
maana hata watu kuongelea asilimia kubwa inakuwa nini? Inakuwa ni vigumu. Sawa.
Uwezo wao lakini uko vipi wewe?
Uwezo wao unajulikana. Sawa, kwa sababu hapa asilimia kubwa Yanga wana majina makubwa. Yanga wanachotamba kwamba wana majina mastaa wakubwa, sawa. Lakini ile timu yenyewe ile combination na coordination ndio tunasubiri kuiona uwanjani. Sawa, tunasema kwamba timu zinavyokutana mbili kwenye pitch. Sawa, tayari hizi historia na rekodi na majina huwa tunaweka pembeni. Tunasubiri kinachofanyika kwenye pitch moja kwa moja. Sababu mchezaji anavyokuwa kwenye pitch kuna vitu vina sababu zinazosababisha mchezaji kwenda kuwin game. Sawa, kwanza awe timamu kiakili na kimwili. Sawa, kitu kingine commitment, kujitoa. Kitu kingine cha 4 na cha 5, muda na nafasi, time and space, kuzitumia kwa muda sahihi. Sasa kwenye vigezo hivi vitano hatuangaliagi umri. Sawa, yoyote anayeweza kwenda kutekeleza hivi vigezo anaweza akawini game moja kwa moja.
Bwana, wewe unakiri kwamba huenda kikosi cha Yanga cha msimu huu kinaweza kuja kuwa kikosi tishio katika msimu unaofuata?
Yaani kwa Yanga sasa hivi furaha, tunasema kwamba kwenye maamuzi, ukiwa na furaha au ukiwa na huzuni, sawa, hutaki kutoa maamuzi, unaweza ukaja kuyajutia. Nadhani tumemwona mzee Magoma juzi katingisha kiberiti kidogo tu, watu wamelipuka. Sawa, ina maana tukiangalia upande wa Yanga sasa hivi sio kama Yanga mabaya hamna. Yanga yapo, ila yanafichwa na matokeo mazuri. Sawa, kikosi cha Yanga cha mwaka jana kweli tumeona hatua walofikia. Target yao ilikuwa ni group stage, wakaenda hadi robo moja kwa moja, si ndio? Lakini sio kama Yanga ilikuwa ifungiki. Yanga ilikuwa inafungika.
Lakini mlishindwa kuwafunga. Mlishindwa kuwafunga kwenye ligi.
Sawa, Yanga ilikuwa inafungika kama ukifanyia game approach vizuri. Sawa, sisi Simba tunajua hali tuliyoipitia ndani ya miaka mitatu. Kuna vitu ambavyo vinatuangusha. Cha kwanza, kubadilisha benchi la ufundi. Yaani msimu mmoja Simba tunabadilisha benchi la ufundi karibia makocha watatu au wanne. Sawa, ina maana leo tunaona kila kocha anakuaga muumini wa mfumo wake na kacha anaoipenda yeye. Tumemwona Juma Mgunda, tumemwona Benchika, tumemwona Daniel Cadena, tumemwona Robertinho. Sawa, hawa makocha wote kuwapanga wanne hapa. Kila mmoja ana staili yake ya uchezaji. Sawa, kwa hiyo kocha yoyote anavyoingia katikati ya msimu, katikati ya mashindano, lazima timu inakuwa ina sheki. Leo naiona Yanga hii hapa iko vizuri kwa sababu kocha wao Nabi walimvumilia ndani ya misimu miwili na nusu. Ina maana Gamondi alichokifanya kaja kuongezea tu watu watatu. Kamuongeza Yao Yao, kamuongeza Pacome, kamuongeza Max. Goma linatembea. Sawa, lakini viongozi wa Simba sasa nilikuwa na wasihi. Kama tunajua tuko kwenye kutengeneza timu, kwenye kuunda timu, ina maana kitakachotokea chochote msimu ujao, ina maana tujiandae kisaikolojia. Baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba naona mtaani wanatamba kwamba hii Simba ni hatari, Simba kiboko. Lakini leo ukimuuliza Simba umeiona wapi? Jibu hawezi kupata.
Lakini wachezaji ambao walisajiliwa sasa hivi ni rahisi kuwatafuta baadhi ya mechi zao na kuona. Watu wanaona vyuma.
Sawa, nimesemaje? Leo ukimchukua Ronaldo, ukimchukua na Messi, hawatoki tu nyumbani kwao kwenda kucheza gemu. Lazima wana maandalizi. Kama tunaamini mpira una maandalizi nje na ndani ya uwanja. Sawa. Leo tunaona timu yetu Simba iko pre-season, lakini ukienda kitaalamu pre-season inatakiwa siku ngapi? Zikipungua sana ziwe siku ngapi? Wiki 6. Hapo zimepungua siku 42. Kwa kawaida ni miezi mitatu siku 90. Sawa, ina maana wiki mbili za mwanzo kwenye 6 unafanya mazoezi ya viungo tu. Unatafuta fitness ya mwili. Wiki mbili za pili mwalimu anaingiza mbinu na mifumo. Wiki mbili za tatu kukamilisha kwenye 6 unapata angalau mechi 5 za kirafiki. Na unaanzia mechi nyepesi, unaenda unapanda hivi. Sawa. Leo tukiangalia pre-season wiki 3 nadhani tumeambiwa. Ina maana hii session tunayoifanya sasa hivi ya kucheza mechi za kirafiki ilikuwa bado haijafika, lakini inatulazimu kwa sababu muda umefanyaje? Umetubana. Mimi naamini Simba itakuwa nzuri, lakini sio kwa muda huu hapa. Sawa. Leo tukija kwenye ligi yetu hapa, katika vilabu vinavyofanana malengo ni Simba na Yanga. Sawa, ina maana ili tuonekane sasa Simba labda tumefanya vizuri, tumwombee dua Yanga apotee. Leo tunaona hata kwenye usajili Simba akitangaza mchezaji na Yanga wanatangaza. Sasa ili mchezaji wa Simba aonekane mzuri, wa Yanga asiwe na jina. Lakini leo ukiangalia wachezaji tuliowatambulisha Simba, watu wameangalia na Yanga, wanakuambia Simba nyinyi hamjatambulisha watu moja kwa moja.
Wewe umeonaje labda?
Wachezaji waliosajiliwa Simba, nimesema wachezaji ni wazuri, tumezingatia vigezo vyote. Sasa tunasubiri timu kutengeneza timu, sababu hata msimu mwaka jana tuliona ukuta wa Yanga na ukuta wa Simba. Ukuta wa Simba ulikuwa na watu wenye klasi, wenye quality kubwa. Leo ukimwangalia Shemaloni, ukimwangalia Inonga, ukimwangalia Kapombe Shabalala, huku ukimweka Yao Yao, Joyce Lomalisa, ukimweka Jobu, ukimweka Baka, mbingu na ardhi. Lakini ukuta gani ambao ulikuwa unatekeleza majukumu ya kutokuruhusu goli nyingi? Unakuta upande wa Simba wenye majina na klasi kubwa ndio walikuwa wameruhusu magoli. Ndio maana nikakutajia vigezo vya mchezaji akiwa kwenye pitch ili aende kuwin mechi anatakiwa vitu vingapi? Kwenye vitu hivyo huwa tuangalie nini? Hatuangalii umri. Sawa. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, Timu yetu sasa hivi ipo kwenye changamoto. Timu inatengenezwa. Sawa. Kwa hiyo tukiwa tunajibebesha malengo makubwa msimu ujao, tutakuwa tunaumiza vichwa vyetu sana.
Bwana, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.